Hongereni.
Asante sana.
Hongera kwa ushindi.
Nashukuru sana.
Labda nataka unipe tathmini kwa ufupi, tathmini fupi ya mchezo, namna ulivyoona, ulivyokwenda, ulivyoendeshwa. Hebu unaweza kutuambia nini juu ya mchezo wa leo?
Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu tumemaliza mechi salama. Kikubwa mechi ilianza kwa timing, tulikuwa tukiwasoma wenzetu wako vipi, maana ni wazoefu tunawajua, sio mara ya kwanza kukutana nao. Kwa hiyo tuliwasoma na kila kukutana nao tunawafunga. Kwa hiyo tuliwasoma kwanza, alafu tukajipanga ndio tukapata matokeo yaliyotokea.
Ilionekana kama mwanzoni ulikuwa kama mnacheza ulikuwa mnacheza vizuri kutoka nyuma katikati, lakini pale mwishoni ulikuwa kama mnashindwa kuwa na umakini. Labda shida ilikuwa ni nini?
Huo ni mchezo na ilikuwa plani game yetu, ilikuwa ni plani yetu na ni mchezo ndio unavyokuwa. Ina maana huwa kuna vipindi unaweza kukuta dakika 5 mmechangamka, dakika 5 mnapoa hivyo. Yeah.
Mmecheza leo, mmeshinda mabao 2-1.
Ndio.
Unawaahidi nini wapenzi mashabiki wa timu yenu ya MKATA City?
Mimi kwanza niwashukuru waliojitokeza na niwaambie kabisa huu ni mwanzo tu, maana ndio mechi yetu ya kwanza. Tutaendelea kufanya vizuri, waendelee kujitokeza na kutusupport, maana wenyewe bila wao sisi hatuwezi. Yeah, tunawategemea wao.
Nakushukuru sana.
Asante sana.
Asante ndugu mpenzi mtazamaji wa Chisco Media. Huyu alikuwa ni captain wa timu ya MKATA City, ameweza kuzungumza ya kwake, tumeweza kumsikia, lakini naomba niweze kuzungumza na captain wa timu ya Wakongwe FC, naye atazungumza ya kwake, tutaweza kumsikia. Mambo vipi?
Safi kabisa.
Poleni kwa mchezo.
Shukrani.
Labda unaweza kutupa tathmini fupi ya mchezo namna ulivyoona ulivyoendeshwa.
Issue kwamba tumecheza vizuri japokuwa kwamba hatujaja kwa wakati kutoka kwamba na wachezaji wengine ni watu wa mbali. Lakini pia tunashukuru Mungu kwamba tumetoka salama japokuwa tumepoteza tena, ila tutajirekebisha mechi inayofuata. Kilicho tuzidi tu kwamba ni pumzi. Sisi Wakongwe asilimia kubwa hawana mazoezi. Mazoezi ni mara moja moja, wenzetu wao wana mazoezi muda wote, na ndio kilichosababisha hadi tumepoteza mechi ya leo.
Kipindi cha kwanza ilionekana mlicheza vizuri mpaka mkaweza kuwamiliki mkatoka bao 1-1. Lakini kipindi cha pili mlikuja kama mmepoa poa. Labda shida ilikuwa ni nini?
Shida ni kwamba kuna baadhi ya wachezaji walishachoka. Kama ulioangalia kwamba striker zetu pale ilikuwa hazina mpaka goli anakuja kufunga beki. Ina maana striker ilikuwa hamna. Kipindi cha pili tumeingiza striker, lakini striker wao walikuwa kwamba ni wakongwe zaidi, kwamba ina maana walikuwa hawana uwezo wa kutusaidia. Wakuta mtu anapata mpira kama ulivyokuwa unaona anapata mpira baada ya kutoa pasi anadondoka. Umeona, lakini hamna tabu, mechi ijayo tutajitahidi, tutarekebisha makosa.
Mmefungwa leo goli 2-1. Unawaahidi nini washabiki wapenzi wa timu ya Wakongwe FC kwa mechi zijazo?
Mimi na asilimia kubwa kwamba mechi zijazo tutafanya vizuri na tutafaulu kwenda hatua ya 16 bora.
Nakushukuru sana.
Asante sana.
Ndugu mpenzi mtazamaji wa Chisco Media, huyu alikuwa ni captain wa timu ya Wakongwe, ameweza kuzungumza kwake, nafikiri umeweza kumsikia. Ulikuwa na mimi mtangazaji wako.